Twende kwenye somo letu. Twende kwenye somo letu. Kama unaandika, mimi napenda wanafunzi ambao mnakuja na madaftari, mnakuja na kalamu. Kuna siku alikuja mgeni mmoja hapa akaniuliza swali akasema, siku ya Bible study unafundishaga lini? Nikamwambia mimi ni Bible study kila siku. Jumapili zote tunazojifunza hapa tunajifunza Biblia. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema hapa hatujifunzi Biblia. Kwa hiyo hata tukihubiri, lakini sisi tunahubiri katika fundisho la Biblia. Amen. Hatujaja hapa kuentertain watu au kuwafurahisha watu, hapana. Tumekuja hapa tujifunze namna bora ya kumwabudu Mungu wetu, alafu tuwe na Mungu, tutembee na Mungu, nyumbani kwetu tuwe na Mungu, sio Mungu wa kanisani, Mungu ambaye unakuwa naye popote unapokuwepo, Mungu ambaye unamtumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafurahia sana hiyo. Mimi sifurahii ninyi kuwa tegemezi kwangu. Mimi sifurahii hata kidogo kwamba nyie mnitegemee mimi kwamba ndio nitawabebea sana. Nataka kuwafundisha muweze kuelewa namna ya kutembea na Mungu, muweze kuelewa namna ya kuomba wenyewe, muweze kuelewa namna ya kuwasaidia wengine huko mitaani kwenu. Mkimuona mtu ni mgonjwa, we mwenyewe unaamua sasa unamwombea, si ndio? Haleluya, haleluya. Hatua ya pili ndio unamleta kanisani. Ila nataka kuona watu mkiwaleta wale wagonjwa, wale ambao unakuta wako nyumbani, watu wamekata tamaa. Kuna watu wamezunguka, kuna watu wameenda mahospitali, wameenda kwa waganga kienyeji, wamelemewa mpaka wamefika wamekata tamaa. Litakalo kuwa na liwe. Lakini nani mjumbe wa kumwambia tena yako matumaini mapya? Nani? Si kama si ni wewe? Mwambie wewe unateseka hivi, yako matumaini mapya. Yuko Yesu anaweza kuinua. Hey, mimi sijui nimeombewa sana. Mimi kalikwenda kalirudi. Naambia sasa twende kajaribu tena. Twende kajaribu tena. Unamleta. Sawa? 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 Ehe. Hapa zipo nguvu za kutosha. Ila sasa zinahitaji watu wa kuwaombea, lakini sijawapata bado. Mnanielewa vizuri? Nani wa kuwaleta? Ni ninyi. Sio issue ya magonjwa tu. Kuna watu wamekata tamaa tu ya maisha. Haumwi, lakini akifanya mambo yake hayaendi. Anafikia anaanza tu kuwa mlevi, anafikia tu anaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, amejizira. Ambia liko tumaini tena. Hebu tende kanisani. Vitu vingine mnaviona vinafanyika, mtu anafanya, analewa, anafanya nini, anafanya kile, anafanya umalaya, anafanya nini. Wewe unachukulia tu amependa, ni kawaida. No, ni vifungo. Mhurumie. Haleluya. Ndio kazi tuliyopewa na Yesu. Ndio maana ametuokoa, ametuacha duniani tuendelee kuwepo, ili tuwasaidie wale ambao hawajaona nuru. Haleluya. Tena tujifunze neno la Mungu katika somo la leo. Nataka tuongee kukulia wokovu, kukulia maombi. Jumapili iliyopita nilijaribu kuongea, ni kidogo sana niligusa habari ya imani, namna ya kukua katika imani. Amen. Lakini niligusa ni kidogo sana, lakini wanasikiliza sana Mungu kile anachoniongoza kukifanya. Na siku nyingine tutarudi tena pale pale kwenye kukua kwa imani, tutaenda hivyo. Sasa leo imempendeza Mungu tujifunze kukulia maombi. Amena. Hii somo aliko tofauti sana na lile lililopita, lakini hili linahusu maombi. Na maombi ambayo naenda kufundisha ni maombi ambayo ni ya kumwomba Mungu. Haleluya. Sisi Kiswahili tuna neno moja tu, maombi. Kama hapa nilipokuwa nafukuza pepo, yanaitwa maombi. Unamwomba Mungu chochote, yanaitwa maombi. Unafunga, yanaitwa maombi. Sasa tuna neno moja tu linaitwa maombi, lakini hili neno maombi lina vipengele vyake na vina namna yake ya kuomba. Haleluya. Haleluya.
Kwa wenzetu wazungu hivi vitu maneno yamepishana. Yaani hii maombi yamepishana jinsi yanavyoitwa. Sasa ni vizuri wewe unielewe sasa nafundisha kitu gani. Ninachofundisha, nafundisha kukulia maombi kwa maana ya kwamba kila kitu katika Kristo tunakuwa. Yaani kila kitu ukishazaliwa mara ya pili. Na ndio maana Biblia ikatoa mfano mzuri kwamba tunazaliwa mara ya pili. Sasa unapokuwa unazaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa mtoto. Nilifundisha siku moja hapa somo la kama nakumbuka vizuri, mtoto, mtu mzima, alafu na mtawala. Nikafundisha Biblia inavyotuita mtoto, nikaeleza kwamba ni mtoto yule mdogo, alafu kuna mwana, sio? Mimi mtu kama mimi nikienda kwa mzee Edison, akijua Kiswahili vizuri atawaambia watu huyu ni mwanangu, hawezi kusema huyu ni mtoto wangu. Ila haya mambo yanachanganywa changanywa, inakuwa hivyo. Lakini uhalisia wa mambo ataniita mimi nini? Mwana wake, si ndio? Lakini mimi ni mtu mzima na mimi nina familia, lakini babangu hivyo. Kwa hiyo katika Biblia pia imeelezewa mifano hiyo. Kuna anasema wale waliompokea, wale ambao wanampokea Yesu anapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haikusema wafanyike wana wa Mungu, watoto wa Mungu, child of God. Kwa nini? Kwa sababu wanaanza maisha mapya. Na Petro mtume naye akatuelezea habari ya kwamba kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Unaona? Lakini sasa hii nataka sasa niongelee habari ya kukulia maombi. Kukulia maombi ni hivyo hivyo kwamba unapokuwa umeokoka unaanza kuwa mtoto. Umeokoka unakuwa mtoto katika maombi. Ndio maana wakati mwingine mtu anasema mimi sijui kuomba. Wakati mwingine hata nikitaka kuomba naomba dakika 2 nimechoka. Maneno ya kuomba yameisha. Hata ile hamu hata ya kuomba haipo. Unaona? Issue ni kwamba wewe ni mtoto kwenye maombi. Tunaelewana? Na haiwezekani wewe kukua katika kipengele hiki cha maombi kama hutajifunza. Na ndio niko hapa kukufundisha uelewe unafanya nini, nini kikikusumbua ufanye nini, na kwamba usijisikie kuwa labda Mungu yuko mbali ndio maana ukitaka kuomba unashindwa, unaomba kidogo. Usisikie kwamba wewe huna ndani yako huna Mungu. Hapana. Ukiokoka kila kitu kinaanza moja. Maombi yanaanza moja, imani inaanza moja, yani makuzi yako yanategemea katika makuzi ya kiroho ni tofauti na makuzi ya watoto wetu wa kawaida. Makuzi yetu ya watoto wa kawaida yanategemea nini wapendwa? Yanategemea muda. Kwamba mtoto anapokaa sana muda mrefu, anapochukua muda mrefu duniani, ndivyo miezi, mwaka, miaka mingapi ndio anavyokuwa. Lakini katika ulimwengu wa roho haiko hivyo. Ulimwengu wa roho, kama nilivyokuambieni habari ya imani, kwamba imani inapoingia ndani yako haikui. Japo wakati mwingi wahubiri wengi wamehubiri kwamba imani ziko za aina nyingi zinakuwa, sijui inakuwa imani kubwa ndogo nini na nini. Ni ufahamu wao umefikia hapo. Lakini kama imani ilivyo, imani ikiingia ndani yako haikui. Nikakwambia kwamba wewe ndio unakulia imani, wewe. Nikakwambia kwamba wokovu ukiingia ndani yako haukui, isipokuwa wewe ndio unayekulia nini? Wokovu. Kwa sababu gani? Tukitambongea imani tunaongelea ni unampokea Mungu. Mungu hakui, hawi Mungu mdogo, hawi Mungu amekuwa nini, ila wewe unakuwa. Unakuwaje? Kukua kwake ni kule kule kwamba unapata kupata ile maelekezo kuhusu hilo jambo, kupata ufahamu kuhusu hilo jambo kwa kufundishwa, kwa kujifunza. Unapopata ule ufahamu, pale unapopata ule ufahamu ndio unaokufanya wewe Uanze kufanya vitu tofauti na vile ulivyokuwa unafanya jana, kwa sababu umepata ufahamu wa jambo fulani. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Mpo hapa? Okay. Najaribu kujenga msingi hapo. Kwa hiyo naposema kukulia maombi, ninamaanisha kupata ufahamu zaidi kuhusu maombi, kwamba yanafanya nini kwako. Kwani ukiomba nini kinatokea? Usipoomba nini kinatokea? Swali moja kubwa sana ambalo watu wanauliza, hata kama hujaniuliza mimi, lakini moyoni mwako unajiuliza au unamuuliza mtu mwingine, ni kwamba ukienda makanisa yote na toka umeanza, umekuwa labda Sunday school, umekuwa unakuwa, unakuta himizo kubwa, hilo halipingiki, kila ni kuomba. Hata uende imani ile ya dini nyingine, himizo kubwa ni kuomba. Ombeni, ombeni. Hivyo havina upingamizi kwamba kuomba, kila watu wanahimiza kuomba, wachungaji wanahimiza kuomba. Swali ambalo linatokea kwako ni kwamba kivipi? Yani uombeje? Hilo somo ndo alifundishwa sana, how to pray. Hilo ndo yani linafundishwa kwamba pray, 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 unahimizwa kuomba. Niombeje sasa? Sijui namna ya kuomba. Kuomba niko tayari, lakini sijui namna ya kuomba. Sasa kuomba, watu wengi wanaomba. Ishu maombi tunaita ni majibu. Sema maombi ni majibu. Maombi ni majibu. Kama kuomba, watu wengi wanaomba, lakini wanaopokea majibu ni wachache sana. Tatizo linakuwa wapi? Tatizo linakuwa haujui namna ya kuomba. Ila unaomba, lakini haujui namna ya kuomba vizuri. Ndio maana upokei nini? Majibu. Okay. Kuna watu wanaamini katika muda. Yaani ili uitwe muombaji, wanakuta wewe labda unashinda kanisani, unaomba asubuhi mpaka jioni, tena unakesha mpaka kesho. Mchungaji, nimepata kijana muombaji hapa, si ndio? Au kijana anaenda anashinda milimani huko, anakesha, anafunga. Sasa huyu jamani muombaji. Hiyo isikutishe. Nilikuwa nafundisha hili somo miaka fulani, watu wakaanza kuto kunielewa, wakawa wanahisi kama napinga maombi. Lakini walipoanza kunielewa ndio ikawasaidia. Unajua mtu ambaye anaomba sana kwa maana ya muda, yaani anatumia muda mrefu sana kuomba, ukimfundisha njia sahihi ya kuomba huwa hawapendi, sababu wanaamini wanajua kuomba, kwa sababu wameelewa kukaa sana kwenye maombi muda mrefu ndio kuomba, ndio kujua kuomba. Okay. Nikufikirishe kidogo kwa mtu ambaye wewe umekaa sana kama umesali makanisani. Nikufikirishe kidogo. Hujai kuona wanasema hawa ni kikundi cha maombi, na kuna mtu maalum kabisa anajulikana, anasema da, huyu jamaa anaomba. Kwanza yao hawajifichagi. Hawezi kujificha mtu kama anaomba muda mrefu, anakesha kanisani, anakwenda milimani. Si umewahi kuona hivyo? Hujai kuwa hao watu unakuta unawaona wana maisha magumu sana. Yaani kiuchumi, yani wako hali mbaya sana. Mimi kukaa kanisani huu ni mwaka wa 20 na toka 96 ni mwaka wangapi? 20 na ngapi? 27, 28 sijui. Si ndio? Ni umri wa mtu. Nimejifunza mengi. Nilipokuwa nasali nimejifunza mengi. Nimeona vingi, nimefanya vingi. Vingine vya kitoto, vingine visivyo na maana, alafu Unajifunza, ala, nilikuwa nakosea hapa, ala, nilikuwa nakosea hapa, kwa sababu ya kukaa sana kwenye ibada. Mimi nilikuwa mwasisi wa kikundi cha wana maombi, kwa hiyo mimi nilikuwa ni kiongozi wao. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanileteaga shida kwenye kichwa changu. Nakutana watu wanakuwa wana maombi wazuri, wanaomba sana, lakini maisha yao yanazidi kutaiti, maisha yao yanazidi kuwa mabaya. Sasa swali langu lilikuwa hivi, kwamba inawezekanaje niwe namuomba Mungu mkuu namna hii, muumba mbingu na nchi? Inawezekana vipi kama najitoa kwenye maombi kwa muda mrefu? Inawezekana vipi mimi tena ndo nikawa mambo yanakuwa yanazidi kuwa tight? Why? Sasa wengi wako hivyo. Kama hujafanya, kama hujai kuna hivyo basi. Lakini unakutana na watu wana hali mbaya, lakini ni waombaji, kanisa linawategemea. Sasa mimi nilikuwa nauliza Mungu, ina maana kuomba ni vibaya? Kuwa muombaji sana ni vibaya? Mungu akaniambia kuomba sana ndio kitu kizuri na ndio kitu cha msingi na ndio kitu cha maana. Kwa mtu anayeomba sana, maana yake anajibiwa sana. Si unaona maana yake? Yaani anayeomba sana anajibiwa sana. Lakini kama mtu anaomba sana alafu matokeo yake yanakuwa mabaya sana, maana yake ni nini? Maana yake unaomba vibaya. Haujui kuomba. Kukaa kwenye maombi muda mrefu, kwa maana ya kwamba unakaa masaa 24 unaomba, umepiga magoti masaa 10, unaomba siku 3 umefunga. Hiyo sio tiketi ya kuonyesha kwamba unajua kuomba. Ile inakuonyesha kwamba wewe ni muombaji. Sasa kuwa muombaji, kitu kitakachokuonyesha kwamba unaomba sawa sawa ni vile unakaa sana magotini na majibu yanakuwa mengi. Unanielewa? Okay. Katika ulimwengu wa kiroho, ngoja nikuonyeshe ulimwengu wa kiroho unavyofanya kazi. Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho, pepo wabaya ni roho. Sasa Mungu aliumba dunia, design aliyoiumbia dunia, aliiumbia dunia ikaliwe na roho zilizo na mwili. Kwa maana gani? Kwa maana wewe hapo ulipo, wewe ni roho, lakini unakaa ndani ya mwili. Maana yake Mungu alivyosema na tumuumbe mtu kwa sura yetu, na kwa alikuwa haongelei mwili huu. Ndio maana mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Lakini Mungu anasema wewe amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Mimi ameniumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Mtoto amemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kivipi? Anaonekanaje huyo Mungu? Ana sura gani? Ni mwanaume, mwanamke au nani? Ni mtoto, ni mkubwa? Alichokuwa anakizungumza hapo, alikuwa anazungumza habari ya roho. Alipomuumba Adamu, Biblia inasema akamuumba, akasema tumuumbe mtu, hakusema tumuumbe Adamu. Sasa mtu ni yule wa ndani, yule ambaye unasikia kama mtu amekufa, wanasema fulani amekufa, tunaenda kuzika mwili wa fulani. Jamani, tunaupeleka mwili wa Aswile kabrini. Hawasemi tunampeleka Aswile. Aswile alishaondoka. Kwa sababu Aswile ni roho, lakini ametengenezewa body, ametengenezewa mwili. Sasa kitu alichokifanya Mungu, amewapendelea sana wanadamu, kwa sababu yeye Mungu, yeye anaishi katika roho tu, katika mwili haishi. Lakini sisi ametufanya kuwa roho, lakini ametupa tena access nyingine ya mwili. Kwa hiyo sisi tunaishi rohoni kwa wakati huo huo. Hapo ulipokaa uko rohoni, hapo hapo ulipokaa, yani hapo ulipokaa wewe ukiwa umeokoka wewe, yani wewe uko mbinguni, uko kwenye ulimwengu wa roho, uko kwenye mikono ya Yesu. Hapo ulipokaa.
Lakini the same time wewe uko hapa kanisani, hapo umekaa hapo, uko Tanzania katika mwili. Naelewana na nyie hapa? Sasa Mungu yeye yuko katika roho. Akitaka kufanya kitu chochote duniani, hana uwezo wa kufanya kitu chochote duniani mpaka ametumia mwili wa mtu fulani, wa mnyama fulani, wa mti, yani mradi tu kuwepo mwili. Kwa sababu hii dunia imeumbwa kwa sababu imeumbwa kwa kuendeshwa na mwili. Yani si niseme nini mimi? Yani hii dunia hii Mungu alivyoitengeneza, control yake au ili vitu vifanyike vinahitaji mwili. Ndio maana Mungu alivyomuumba Adamu akasema na tumuumbe mtu, alafu baadaye akaumba Adamu. Adamu maana yake udongo. Alipoumba Adamu, anasema Mungu alipoumba ile structure, ile body, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Ile pumzi anayosema alimpulizia, ndio yule mtu akaingizwa kwenye mwili, akawa nafsi hai. Ndio maana ile ndani yako ile nafsi haifi. Uwe mtenda dhambi, uwe umeokoka, uwe haifi. Tofauti yake ni kwamba nyingine itaenda jehanamu milele, nyingine mbinguni milele, hivyo. Lakini hakuna kifo. Haleluya. Mnanielewa? Sasa ili Mungu afanye kitu duniani au shetani afanye kitu duniani, anahitaji muombaji. Ndio vile unasikia upande wa shetani kuna waganga wa kienyeji, kuna manabii wa kipepo, kuna, kwa sababu shetani naye hawezi kufanya chochote kwa sababu ni roho, mpaka apate wakala, apate mtu ambaye huyo mtu, alafu yule mtu sasa ndo aendeshe mambo duniani ya kishetani. Hivyo mimi niko hapa, Mungu alinitafuta mimi ili kanisa liwepo hapa. Alihitaji mwili wa mtu ambaye ni mimi. Alipohitaji mwili wa mtu ambaye ni mimi, ndio maana niko hapa ninyi saizi nawafundisha. Nawafundisha vitu gani? Nawafundisha vitu vya Mungu ambaye ni roho, ambapo mimi nisinge, kama hapa sipo. Kwa mfano tunasema Mungu yuko kila mahala, sio? Mungu yupo kila mahala. Sasa mimi nije na mimi nikae hapo chini, tuko kanisani, tuendelee kuangalia hapa, tunasema tunaangalia, hebu tuangalie Mungu anasema nini. Kuna kitu kitatokea? Kwamba Mungu hayupo? Yupo. Lakini anahitaji access yake duniani, anahitaji mtu. Anahitaji mtu ambaye anahitaji mwili. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasemaje? Vifisheni viungo vyenu. Ndio maana Biblia inatuambiaje? Inatuambia tunatakiwa kuishi maisha yenye kiasi duniani. Sisi hatutaki kula kila kinacholika. Hatutaki kunywa kila kinachonyweka. Sisi tunatakiwa kuchagua kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu. Haleluya. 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 Sasa maombi. Tunarudi pale. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya baba na mtoto au baba na mwana. Tengeneza mindset hiyo vizuri. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya mtoto na baba. Si mnasoma katika Mwanzo, Biblia inasema Mungu alikuja katika bustani ya Edeni kila jioni akazungumza na Adamu. Unajua kwa nini Biblia inasema alikuja jioni? Kwamba mchana alikuwa hayupo? Alikuwepo muda wote, aliyupo, ila muda aliyouchagua yeye wa kuzungumza na mtu ambaye yuko katika mwili, ambaye Adamu alikuwa na Ana utukufu wa Mungu, ana macho anaona ya kiroho. Kwa hiyo anaona kabisa, yani anaona malaika huyu hapa, anaona nani, anasikia sauti yake, masikio yake yako sensitive, anaweza kusikia sauti ya Mungu, anaongea naye kama baba na mtoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa maombi, kwa kifupi, mtu akikuuliza maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya mtoto na baba, kati ya mwana na baba. Sasa kama maombi ndio hivyo, kama ni hivyo, maombi ndio hivyo, maana yake ni nini? Mungu amejipambanua upande wa kwake. Amesema hivi, watoto wangu au wana wangu, mtakapoomba nitawajibu. Nilisikia siku moja mhubiri mmoja anafundisha, anasema kutoka kwa Mungu kuna majibu matatu. Jibu la kwanza ndio. Jibu la pili subiri. Jibu la tatu hapana. Hakuna maandiko kama hayo kwenye Biblia. Biblia inasema ahadi za Mungu zote ni ndio, sio sio na ndio. No. Ahadi zote zilizo katika Kristo Yesu ni ndio. Ah, yes. Kwa Mungu hakuna jibu subiri, aliko. Kwa Mungu hakuna jibu hapana. Ukishaokoka tu, kwa Mungu hakuna jibu hapana, hakuna jibu subiri. Kinachokufanya wewe usubiri wewe ni wewe uwezo wako wa kujiunganisha na chaneli yako ya kile unachokitaka. Hujawa centered, yani hujakaa eneo unalotakiwa kuwepo ili jibu lako litokee. Ndio maana ya kufunga. Unapofunga unaomba na kufunga. Sifundishi leo somo la kufunga, lakini lazima niingie kwa sababu naongea maombi. Unapofunga na kuomba, unatafuta channel kwamba usikie kutoka kwa Mungu, akupe maelekezo ufanye nini ili kitokee unachokihitaji. Sio kwamba Mungu anakuwa yeye ameficha mkono wake anasema ngoja uteseke kidogo. Baba yetu sio katili. Baba yetu sio, unajua kuna watu wanadhani hivi kama hivi umeanza kuomba, Mungu anakuja sasa, ameshika milioni sasa, ameshika mkononi hivi, anaanza na wewe unataka kuchukua, anapandisha juu. Omba, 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 piga kelele, piga kelele. Yani kama yani yeye anaamua kukutesa. Baba wa namna gani wewe? Yesu akaongea neno moja jepesi sana. Akasema nyie hivi hamjifikiri kama baba zenu waliowazaa nyie walio waovu, ukiomba mkate anakupatia mkate, hakupatii nini? Jiwe. Ukiomba samaki hakupi nyoka, anakupa samaki. Anasema hawa sifa zao ni baba zenu waovu, yani kabisa sasa waovu. Sasa sembuse baba yenu wa mbinguni, mkimwomba kitu chema atawapa kitu kibaya. Baba yako unaweza ukamuomba kitu akawa hana kwa wakati huo. Anasema sina mwanangu, natamani kukupa lakini sina. Lakini Yesu anasemaje? Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Baba wa namna gani huyo? Mbabe namna hiyo? Rais gani amewahi kutangaza tangazo kama hilo duniani? Ambaye alisema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka niwasaidie? Nani? Kila rais nchi yoyote anakuagiza fanya kazi utoe kodi. Haleluya. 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 Lakini Yesu alijipambanua kama baba mwema, anawapa watoto wake vipawa vyema. Kwa hiyo huwezi wewe ukawa unaumwa alafu eti Mungu anasema subiri. Eti Mungu anasema, Mungu amekuacha uumwe ili apime imani yako. Baba wa wapi huyo? Haya mahubiri hayatokani na neno la Mungu. Ni hisia na mapokeo. Yaani Mungu asubiri uteseke wewe ili aonje imani. Una imani wewe inatoka wapi? Una imani inatoka wapi wewe?
Ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo tungali waovu, hatuna imani, yeye akamtuma ili yeye atupe imani yake, tuanze kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Nasikia nguvu za Mungu ninapoongea maneno haya, eh? Kama huwezi, mimi na collect kidogo vile ulivyovisikia na kuvishikilia. Unateseka, unaumwa tumbo, unasema naona Mungu ananipima imani. Alafu akikupima anapata faida gani? Yaani ana mzani wa kukupimia we imani, unaumwa mtoto wa watu, unaumwa tumbo, alafu haya sawa, umekaa miaka 3 unaumwa tumbo. Mungu anapata shilingi ngapi eti? Eti anapata shilingi ngapi? Kuna sehemu kule anapiga makofi kabisa, anasema mtoto wangu ameumwa tumbo miaka 3 lakini anaendelea kuabudu. Sikiliza, hayo ni mafundisho ya kufikirika. It's not biblical. Sio Biblia. Unapoteseka, Biblia inasema Mungu hapendi watu wake wateseke. Unaweza ukaingia kwenye mateso kwa sababu yako mwenyewe. Umefanya vitu ambavyo havifai, ndio ukaingia kwenye mateso. Lakini sio Mungu akuingiza wewe kwenye mateso. Yeye Mungu kazi yake ni kukutoa wewe kwenye mateso, hata kama uliingia mwenyewe. Ulienda mwenyewe kwa waganga wa kienyeji huko, ukanunua hirizi, hirizi imeanza kukutesa. Mungu asemi hapana, usije kwangu, usije kwangu, usilienda mwenyewe. No, sio anasema njoo kwangu mwanangu, huku ulipotea njoo. Lakini huyu Mungu hawezi kufanya chochote kwako kama wewe hutaki kuomba. Kwa nini? Hiyo ndio swali la msingi. Why? Kwa sababu moja, ulimwengu wa roho unapata kibali cha kufanya kazi duniani kupitia watu, kwa sababu Mungu aliwapatia watu dunia ndio waiendeshe. Mungu alimpa Adamu dunia iendeshe, akaiuza kwa shetani. Yesu amekuja kuturudisha kwenye posti. Kwa hiyo Mungu anategemea useme kitu kutoka ulimwengu huu wa dunia hii kwa sauti yako, kwa maneno yako, alafu kile kitu unachokisema kiko ulimwengu wa roho. Kile kitu sasa ili kitimie katika ulimwengu wa kawaida, kinatoka ulimwengu wa roho kinakuvaa wewe. Kikisha kukuvaa wewe, ndio inatokea baraka yako. Kwa mfano, mimi na uhitaji wa fedha hapa. Naomba, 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 naomba. Yeye amesema kitu kimoja, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukata tamaa. Kwa nini? Anajua nyie mnatokana kwenye position yenu. Sasa hakikisha mpaka una kipato unachokitaka. Maana yake mpaka ukiomba ukiendelea mpaka utarudi kwenye position yako ya kupokea. Haleluya. Maana yake kipo, mimi nishakitoa. Sasa mimi kama naomba, nahitaji fedha, naomba, naomba, naomba. Nini kinatokea? Ulimwengu wa roho hakuna pesa. Hakunaga dola kule, hakunaga shilingi kule. Hakuna kule unakoomba kule, hakunaga hela. Hakunaga hela mbinguni za Tanzania wala za Kenya wala za wapi. Kilichoko upande ule ni nguvu ya uwezesho wa wewe kupata pesa. Naongea na mtu fulani hapa. Na mtu mwingine anasema, baba, nibariki kwa milioni 20. Baba, afu akili yake anaituma kabisa kwamba kule baba ataachilia milioni 20 kwenye kikapu zitashuka au zitafanya. No, hakuna hela kule. Hela ziko duniani hapa hapa. Ziko mifukoni mwa watu. Sasa Mungu anakupa idea. Unapoomba anakupa idea, anakupa wazo. Fanya hiki hapa. Ukifanya kile kitu, ile hela inatokea. Lakini usingeomba, usingepata hilo wazo na usingeipata. Kuna kitu kinachoitwa miujiza. Miujiza ni tofauti kidogo. Miujiza haitokei mara kwa mara. Ndio maana inaitwa miujiza.
Ukiona kitu kinatokea mara kwa mara maishani mwako sio miujiza. Hiyo ni lifestyle. Ukisikia neno muujiza, maana yake ni kitu ambacho umepata upendeleo ambao labda toka maisha yako yote umeishi haijawahi kutokea. Inawezekana kabisa ukawa unaomba hela. Inawezekana kabisa kunguru akanyakua hela huko akaja akadondosha miguuni pako. Hiyo inaitwa miujiza. Lakini maisha ya kiroho ambayo yanafuata kanuni, Mungu amesema hivi, fanya kazi kwa mikono yako. Nitakachokifanya mimi nakuja kubarikia kazi za mikono yako. Manake unapata push ya ulimwengu wa roho, unapata nguvu, unapata mawazo ya kununua bidhaa inayofaa, unapata mawazo ya kupeleka bidhaa kule unakotafuta. Kinachosumbua hapa duniani, unakuta unauza nguo fulani au unauza madera, wewe unaenda njia hii, wanaotafuta madera kama hayo wako kule. Kwa hiyo wewe unachokifanya unapoomba, Mungu anakupa direction, anakuongoza. Unapotembea ndimo unamokutana na pesa yako. Haleluya. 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 Ukisoma kwenye Biblia vitu vinavyoitwa miujiza, hauoni kama vimerudia tena na tena na tena kwa mtu huyo huyo. Kwa mfano, kuna mama mmoja alikuwa anadaiwa madeni. Mume wake alikuwa mtumishi wa nabii. Alikuwa ni nabii mdogo ambaye anawajibika kwa nabii mkubwa. Sawa? Akafa na madeni. Unafikiri Mungu unafikiri ana, yani Mungu kama imefika siku ya kukuchukua wewe kwenda, unafikiri anajali kwamba eti sijui kuna mtu fulani anamdai Aswile milioni 10? Hiyo wala haina shida kwake, anakuchukua tu. Sasa akamchukua. Alipomchukua, kwa sababu madeni hakumtuma kukopa. Ni mambo ya kawaida tu, yeye mwenyewe akaenda kukopa. Mungu hakumtuma kakope. Sawa? Alafu akawa hajalipa, siku yake ya kuondoka ikafika. Hatujui aliondoka kwa sababu gani. Mungu naye anajua. Lakini Biblia inasemaje? Inasema yule mama alikuwa na binti zake wale waliokuwa wanamdai madeni miaka hiyo, miaka ile Warumi wanatawala dunia. Biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara common tu, ni kama vile mnavyouza vitunguu sokoni. Yaani ilikuwa kawaida sana yani. Kwa hiyo wale wakasema sisi tutachukua binti zako wawe watumwa badala walipie madeni ya baba yao. Yule mama akawa hayuko tayari. Alichokifanya akamwendea huyo nabii kwamba mtumwa wako amekufa, ameacha madeni na wale watu wananidai na wanataka kuchukua binti zangu. Kwa hiyo alikuwa anafanya nini? Anaomba pesa kwake yule afanye nini? Amlipie. Nabii naye hela akawa hana mfukoni. Lakini upako anao. Kwa sababu upako unaweza ukafanya kitu chochote wakati wowote. Ukiwa na Mungu hautegemei sana vitu unavyoviona. Unajua unaweza kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo unaishi maisha ya kutegemea Mungu, sio kutegemea vitu. Yeye akamwambiaje? Elisha nabii akamwambiaje? Katafute nini? Hebu katafute vyombo. Lakini kabla ya kutafuta vyombo alimuuliza swali, una nini? Si mnanielewa? Anataka push ya ulimwengu wa roho. Anataka msaada wa ulimwengu wa roho. Lakini huu msaada wa ulimwengu wa roho unataka kitu kilicho kwenye maumbile hapa duniani. Kitu ambacho ni halisi. Ndipo atie mkono wake kitokeze kitu kikubwa. Yaani kwamba una biashara yako ya 200,000. Mungu anataka kukubariki. Wewe unakuja kwangu unasema yaani biashara yangu imegoma, yaani natafuta hela hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nikikuuliza unafanya kazi gani? Sio kama nahitaji kazi yako.
Nataka kujua kile unachokifanya kwa ajili ya kuishi. Alafu nikubariki. Ile nguvu ya kiroho Mungu aliyoweka ndani yangu ifuatane na wewe kwenda kufanya ile biashara. Ile biashara ikue. Sasa namna gani itakuwa Mungu ajua. Sasa yule mwanamke akamwambia nina chupa moja ya mafuta kidogo. Hii hata tukiuza, yani hata kula sisi wenyewe haitoshi. Akamwambia nini? Kakusanye vyombo vya kutosha. Sasa yule mwanamke inawezekana hata imani yake ilikuwa anafanya hivyo, lakini amesema nabii, lakini hii anataka kufanya nini huyu? Yaani chupa yani angekuwa kabisa anaamini kwamba nabii ana uwezo wa kufanya maajabu, angekuwa ndo sijui labda, yani angekuwa ndo utajiri wake unaanzia hapo. Maanake alichomwambia, maanake angekusanya hata mapipa yawe 200,000 yote yangejaa mafuta. Akaomba vyombo kwa majirani, akaomba, sio aliomba visufuria, sijui vidumu, sijui ni nini. Miaka hiyo tena kulikuwa na shida ya vyombo, labda walimpa nani vyungu, nini kidogo kidogo, hiki kile kile kile. Amekusanya, alizunguka kwa majirani zake akakusanya. Akamwambia jifungie wewe na mwanao ndani, jifungie. Afanza kumimina mafuta. Unajua nini kilitokea? Hiyo ndio tunaita miujiza. Yale mafuta anavyoyamimina hayakatiki, yanajaza chombo hiki, yanajaza kile, yanajaza kile, yanajaza kile, yanajaza kile. Lakini kuna sosi, kuna sehemu huo muujiza umeanzia. Alikuwa na chupa. Una nini unachokifanya ili Mungu aanzie hapo kukubariki? Si mnanielewa? Acha haya mahubiri haya mnashawishiwa tu vichwani ya kwamba tu mtabarikiwa, pokea hela kwa jina la Yesu. Hela zinakuja ndio. Zitafikia wapi? Sahani ya kukingia hela ni ipi? Mimi nikiwaambia pokea pesa kwa jina la Yesu, naongea na watu ambao wana sehemu ya kufanya kazi, sio wanaokaa tu. Kama unakaa tu tunaongea jambo ni jambo lingine. Sasa tuombe namna gani unapata mtaji, namna gani unapata kazi, hilo ni jambo lingine. Lakini tunapo tamka provision katika maisha yako, ni pale kile unachokifanya. Haleluya. Sasa tunaona kwamba alipomimina mafuta, yalipojaa vyombo vyote, Biblia inasema mafuta yakakoma. Imagine. Nani aliambia sasa vyombo vimeisha? Si angekuwa yanaendelea kumwagika chini. Mungu sio Mungu wa kupoteza. Mungu anaheshimu sana rasilimali. Tunakwenda pamoja? Achana na wewe unapika vyakula vingi unamwaga majalalani. Achana na wewe unavaa, yaani Mungu anakushangaa. Alafu kesho unaomba sina hela baba. Wewe chakula chako ndani mnaweza kula nusu kilo au robo kilo mkashiba na mtoto wako. Wewe unapika kilo 2. Alafu kesho unachukua unaenda kumwaga jalalani. Alafu narudi magotini, sina pesa baba. Zile vile unavyomwaga kule jalalani unamwaga pesa. Akupe hela za nini? Unazo za kutosha mpaka unamwaga. Mafuta yalipomiminwa, yalipojaa yakakata. Okay. Yesu alipopiga muujiza wa mikate, mnaisikia ile story? Alilisha watu zaidi ya 5,000, si ndio? Aliwaambia nini wale mitume? Wale wa kina Filipo. Akawaambia hivi, wameshiba. Maana walishiba wakasaza. Akawaambia okoteni kisipotee kipande hata kimoja cha mkate. Wakajaza tena vikapu 12. Unajua vilikuwa vinaenda wapi hivyo vipande vikapu tena 12? Vinamrudia mtoto yule walikochukua mkate yake kidogo, mikate mitano sijui na samaki watano na mikate mingapi? Sasa huyu mtoto ametoa alafu anarudi nyumbani bure. Mungu alikuwa anafundisha thamani ya kutoa na kupokea.
Yule mtoto alirudi na hela nyingi sana. Sababu alipata vikapu 12. Alienda na vikapu 12. Naongea na mtu fulani hapa. Lakini unakumbuka lile neno Yesu anasema kisipotee hata kimoja. Maana Mungu anajali sana wewe kutunza vitu vyako. Vile ulivyobarikiwa na Mungu uvitumie kwa akili, ndipo muombe vingine. Ndipo anointing itakusupport. Hallelujah. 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 Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unaruhusu nguvu kutoka upande wa pili kuja kukusaidia upande huu wa pili. Yaani umeomba, maombi yetu tunapoomba tunaomba ulimwengu wa roho. Tunapoomba ulimwengu wa roho, nguvu inakuja. Inaelekea kule tunako kile tunachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema unapoomba uwe na imani, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ulimwengu wa roho kanuni yake ni imani. Unaendeshwa na imani. Ndio kanuni yake moja tu. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na imani basi. Sasa ili wewe uchote kutoka kwenye ulimwengu wa roho uje lete kwenye nani ya kawaida, inahitaji hilo daraja linaloitwa imani. Nikakwambia kwamba imani tulionayo sisi wa kanisa la leo, tunatumia imani ya Yesu Kristo, hatutumii imani zetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanakuja, wanaweza kaja kwenye maombi hapa wakaenda sehemu yoyote kuombewa, akaenda ni Muislamu. Sawa? Sasa sio kwamba na imani yake mwenyewe ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Ila yule anayemwombea yeye ana imani ya Kristo Yesu, ndio inayomsaidia yule mtu. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Sasa wewe kwa nini uombe wakati Mungu anajua mahitaji yako? Kuomba wewe ndio unampa access Mungu ya kufanya katika ulimwengu huu. Kwa usipoomba wewe ndio umevizuia vitu vya ulimwengu wa roho visije huku. Maana wewe ndio bosi katika dunia hii. Mungu amekupa hiyo, amekupa yeye hiyo mamlaka kwamba dunia hii ni mapa wanadamu, dunia hii kaliwa na wanadamu na waiendeshe. Biblia inasema Adamu alimletea wanyama. Mungu hakuwahi kumpa mnyama yoyote jina. Hata Hawa hakupewa na Mungu jina. Biblia inasema akaleta wanyama kwa Adamu. Alipowaleta wanyama kwa Adamu, akaona atakavyowaita. Adamu akawaita. Vile alivyo, Biblia inasema vile alivyowaita ndivyo majina yao mpaka leo. Kwa hiyo aliposema huyu simba, ndio akawa simba. Yeye Adamu, sio Mungu. Kwa sababu Mungu alisema nimekupa vyote, tawala. Mtu mmoja asema haleluya. Sasa Mungu anasikia fahari. Ndugu yangu hapa, unapokuwa unatembea kwa ushindi duniani, vile unavyomwakilisha Mungu duniani, vile unaishi kwa furaha duniani, Mungu ambaye yuko ndani yako anasikia fahari kwamba nina mjumbe, nina wakala, nina balozi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya access yake yoyote Tanzania, anakuja kwako kusema na wewe, kuzungumza na wewe unapozungumza naye katika ulimwengu wa roho. Naongea na mtu fulani hapa. Alafu wewe unatuletea katika ulimwengu wa kawaida. Mungu amesema katika Hosea, anasema hivi, sitafanya jambo lolote duniani bila kuwajulisha manabii zangu, watumishi wangu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Ndio maana kama wewe mtu anakutishia habari ya siku ya mwisho, eti siku ya unyakuo sijui, ndugu yangu uwe macho sana. Siku unakuwa macho, unakuwa macho gani? Wewe kama umeokoka, hiyo siku itakapokuja utapata taarifa. Maana wewe ni mjumbe katika ufalme wa Mungu. Itakuwa kificho kwa wale wasiomwabudu Mungu. Yesu aliposema itakuja kama mwizi, alikuwa anamaanisha kwa watu ambao hawa. Ndio maana akasema kesheni basi. Maana yake nini? Kukesha maana yake nini? Kwamba wewe uwe usilale usingizi, unaomba usiku kucha unaamka hivyo. Ndio alikuwa anamaanisha hicho. Kwa anasema uwe sensitive katika roho full time, uwe na muunganiko na yeye full time.
Ndio maana mimi naweza nikawa najua vitu vinavyotokea leo, kesho, kesho kutwa, kwa msaada wa nani? Wa Roho. Kwa sababu Mungu anajua mambo ya kesho, kesho kutwa, mwaka kesho. Naweza kuprofesai hapa mambo ya miaka 5 inayokuja. Sasa hiyo sio akili ya kibinadamu, ni akili ya Mungu. Ndio yeye mimi ninapoomba ananiletea kwamba kuna kitu kinatokea 1 2 3. Maana mimi ni mjumbe wake, kwa vile mimi ni mjumbe wake, nitakaposema kwamba kitatokea kitu fulani, kitatokea kweli. Haimaanishi mimi nimekiomba ili kitokee. No. Ila Mungu amenionyesha ratiba ya vitu vinavyotokea duniani. Ndio maana watu wanapata shida na manabii, kwa sababu hawaelewi hata namna manabii kuwasoma. Manabii anapokuambia wewe, nimeona tarehe fulani fulani utapata hela shilingi kadhaa. Anaposema hivyo au nikikwambia hivyo, sawa? Yaani maana yake hizo hela ziko kwenye ratiba. Aidha uliomba mwenyewe katika mambo yako, ulifanya mwenyewe, ziko kwenye ratiba ya kukufikia siku hiyo. Ila mimi nimeona taarifa hiyo, hata nisingekwambia zingekufikia. Unanielewa? Yaani jicho linaona vitu vya mbele. Lakini kuna kitu ambacho tunasema mimi na push, mimi natamka kitu kitokee kwako ambacho kisingetokea bila kusema. Yaani mimi bila kusema wewe kisingetokea. Wewe labda wewe uko waganga wa kienyeji wameongea kifo chako, wameandika tarehe 22 mwezi wa 10, huyu havuki hapa, wameweka mstari, wameweka gana, huyu havuki hapa, huyu atapata ajali, wametega mambo yao, wamemaliza. Wanasubiria tu ufike hiyo tarehe. Sasa mimi ninapokuambia wewe hutapata ajali, nafuta ajali zote, ule mstari unafutika. Lakini wewe kwa sababu utakuwa hauko involved kwenye ajali, huwezi kuelewa ninachokitamka hapa kwamba kimekusaidia, kwa sababu si hujaingia kwenye ajali. Na Yesu akasema ombeni ili msiingie majaribuni. Alikuwa na maana gani? Alikuwa hana maana kwamba majaribu hayatakuja kwetu. Alikuwa na maana tunapopita kwenye majaribu tusifie hapo, tusishindwe kutoka salama hapo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba unapata nguvu, una energize roho yako, unakuwa na uwezo wa kustahimili mapito. Pale wenzako wanalia, pale wenzako wanajinyonga, wewe unapita unacheka. Hiyo ndio kazi mojawapo ya maombi. Kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda mstari wa 20. Yuda ina mlango mmoja tu, ndio maana anasema mstari wa 20. Nani ananisomea? Rasukabayandarabakuta proriskede. Unapoomba una charge roho yako. Kinasemaje?
Bali ninyi wapenzi, jenga juu ya imani yenu.
Ndio. Rudia huo mstari.
Yuda 1:20. Bali ninyi wapenzi, jenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Mstari unaofuata unasemaje?
Nasema jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate kuokolewa.
Okay. Rudia tena ule mstari ulikuwa unasoma.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Inatosha. Ninyi wapenzi, ninyi wapenzi. Halafu anasema mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu, mkiomba katika Roho Mtakatifu. Sawa? Sawa? Okay. Biblia ya Kiingereza inasema mkiomba siku zote katika Roho Mtakatifu.
Kuomba katika Roho Mtakatifu, moja ni ile lugha ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha mpya. Ukiwa umepata hiyo zawadi ya kunena kwa lugha mpya, nena kwa lugha mpya kama omba kwa muda mrefu kwa lugha mpya kuliko kuomba kwa Kiswahili, kuliko kuomba kwa lugha unayoijua wewe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema inakujenga nafsi yako, kwa sababu Roho hukusaidia kukuongoza kuomba sawasawa na Mungu anavyotaka. Roho anajua mambo yako ya kesho, kesho kutwa. Lakini hata kama hujapata hiyo zawadi ya kunena kwa lugha, ukiwa ni mtu uko sensitive, unajua Biblia, manake utatamka maneno yenye maana. Alafu ukiwa una uhakika kwamba uko unaongea na baba yako yuko hapo hapo. Hivi mnajua Mungu yuko ndani yenu eh? Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Okay. Kumbe unaweza ukanong'ona akakusikia, si ndio? Si anakusikia? Eh? Si anakusikia? Ah, watu wana wasiwasi. Wanataka, wanajua Mungu yuko mbinguni mpaka upige kelele sana. Tunapiga kelele sana tunapofukuza mapepo, tunapovunja ngome, tunapoharibu mashetani. Lakini unaweza ukaongea na baba yako hata kama umekaa kwenye gari, unaweza ukaendelea kuongea na baba yako, alafu mtu aliyekaa jirani yako hasikii, kwa sababu unaomba katika roho. Huko ndio kunakoitwa kukesha. Kukesha ni kuongozwa na roho wakati wote, kwa sababu roho yuko ndani yako. Wewe unakuwa sensitive kumsikiliza Roho Mtakatifu. Atakuchagulia hata nguo ya kuvaa, atakuchagulia hata njia ya kupita, atakuchagulia hata gari la kupanda, atakuchagulia hata kiti cha kukaa, atakuchagulia hata chakula leo, atakuchagulia hata usile leo. Atakwambia usile leo. Siku tena anaweza akakwambia wakati ndio umetoka kurosti kuku umemaliza, akakwambia umemaliza, umerosti kuku umemaliza, ndio tayari, alafu anakwambia usile. Sasa hii baya, hii ni dhuluma sasa. Sasa inabidi waze unaisha watoto unawagawia, lakini wewe unaviangalia tu. Ndio utii anaotaka kwako. Ndio unakwenda pamoja? Hautaki uwe juu, uwe chini ya vitu. Kama hivi vitu vipo siku zote na kula siku zote miaka yote vipo, vimenisaidia sana nini hasa? Kwani nisipokula leo nitakufa? Nisipokula leo kwani kesho sitakula? Anaweza akakwambia usile. Alafu anapokuambia usile anakufunza ili kama kuna siku mtu amekuwekea sumu kwenye chakula akikwambia usile utatii. Tunaelewana? Anasema hata wakiwawekea vyakula vyenye sumu hamtakufa, sio? Sasa kuna tafsiri mbili hapo. Unaweza ukala ile sumu isikuzuru, lakini unaweza ukaambiwa usile. Sasa ukiambiwa usile ukala, sumu itakuzuru. Akikwambia, amekwambia atakulinda, atakuagizia malaika wakulinde. Akikwambia usipande gari hii, wewe ukaamua kupanda, ajali utapata. Yeye hahusiki. Lakini kama hajakwambia usipande hii gari na wewe ukapanda, itapata ajali lakini wewe utapona. Naeleweka? Naeleweka? Sasa Mungu anataka utii. Na ndio faida ya maombi. Unapokuwa unaomba mara kwa mara, unaomba, unajua kuomba. Na tukuomba, unavyojua kuomba sio kwamba lazima tu uombe muda, mimi jamani sijui kuomba kama wengine wanaomba masaa matatu nini na nini. Issue wanapata nini? Unaweza ukaomba dakika moja au masaa mawili au yoyote, muda wowote utakaoweza kuomba, alafu majibu yakatokea. Unaweza ukaomba maneno mawili alafu majibu yakatokea. Wewe unajua kuomba kuliko aliyeomba wiki, majibu hayajatokea. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Ehe. Haya sawa, umeomba wiki nzima. Ulikuwa unaomba nini? Alafu ukiuliza hivi ulikuwa unaomba nini? Alikuwa anafanya maombi tu. Yepi? Yanaombwaje? Hata hujui. Ulikuwa unajitesa bure.
Yesu akasema msiwe kama wanafiki, wale mafarisayo wanafiki ambao wanapiga kelele masokoni wapi wapi, wanaomba, wanataka watu wawatazamwe na watu, wanapita masokoni wamevaa makanzu marefu ili watu wawaheshimu. Hivyo. Anasema msiwe wanafiki, nyie baba yenu wa mbinguni hayuko hivyo. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu anasema baba yenu wa mbinguni sio kwamba anasikiliza maombi yenu kwa sababu mna maombi mengi, maneno mengi. Anasikiliza kwa sababu unaongea pointi. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Maana yake neno lile la msipayuke payuke watu wamelitafsiri vibaya. Wanajua kupayuka payuka, wanasema hawa walokole wanapomba kwa sauti ile, hata Yesu alisema msipayuke payuke. Sio maana yake. Ni Kiswahili tu walishindwa kulipata neno zuri pale. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema msirudie rudie maneno yale yale. Yaani kwa mfano unasema baba, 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 baba. Si mmewahi kuwasikia watu wanalia hivyo? Yuko kanisani tu dakika 10 anaweza akatumia yani. Sasa tuko kwenye maombi. Sasa umeomba nini? Anataka ongea, ongea kama mtu umekuwa. Sio hayo tunaita maombi ya watoto. Hata mtoto wangu anaweza kanaanza tu kanaongea lugha fulani hata huielewi. Kumbe kenyewe kanasema maziwa. Lakini kenyewe kanasema mafuta. Mafuta, mafuta, mafuta. Sasa unakatafuta aka kanataka nini aka? Mafuta, mafuta. Kumbe kanasema maziwa. Sasa si kanaenda kuchukua kikombe, kanataka mafuta kunywa katoto. Kanataka maziwa aka. Sasa ni katoto, kakajui kuongea. Sasa na mbinguni wako hivyo hivyo. Kuna watu yani Mungu anatega sikio vizuri, kanasema aje katoto. Ila nakasaidia kwa sababu ni katoto. Ila ukiendelea kukaa kanisani tu, anakuta unaomba hivyo hivyo, hakusaidii, anakuacha. Kama vile wewe unavyoweza kuona mtoto ana miaka 5 analia tu. Nini analia tu? Si unachukua fimbo unamchapa. Hebu eleza. Lakini wakati mdogo zaidi ulikuwa unamchapa. Si ulikuwa unamsikiliza. Sauti yake ilikuwa kilio. Yeye akilio unajua anataka kunyonya. Ndivyo walivyo watoto wadogo katika kiroho. Wanalia. Akija kanisani tu hapa ataanza kulia, ana shida fulani. Analia, analia. Na ndio maana makanisa yetu haya zamani walikuwa wanaita makanisa ya kulia. Kwa sababu wao walikuwa wanasema akilia Mungu atawahurumia, ndiye atakuja. Haikuwa mafundisho mabaya. Kwa hiyo ukifika kanisani, sisi miaka yetu tunaokoka ile miaka ya 90 na kitu, ukifika kanisani kunakuwa kama kuna msiba. Hayo ndio maombi sasa. Hey, huyo huku, huyo anagaragara, huyo anafanya nini? Mungu ni katili kiasi hicho? Mimi nikawa najiuliza, Mungu huyu sasa mbona ndio katili kuliko baba yangu mzazi? Baba yangu mzazi siwezi kumuomba mimi daftari nikigaragara mimi. Alafu Yesu amesema huyo baba yako huyo Edson ni mwovu, lakini unachomuomba ndicho anachokupa. Sembuse baba yako wa mbinguni. Kwamba mimi hivi nilivyovaa suti hivi nigaragare hapa kwenye mavumbi, ndio Mungu anasema ehe, mtumishi wangu sasa amejinyenyekesha na niomba nimpe. Ni ujinga tu. Mungu anaangalia roho. Roho yako. Unamtii anachokwambia. Akikwambia usifanye hivi unaacha. Akikwambia fanya hivi hata kama ni kigumu unafanya. Haleluya. Haleluya. Sasa wana wa Israeli wao walielewa kwamba ili Mungu awajibu lazima wavae magunia. Wakivaa magunia wanajimwagia majivu. Halafu wanaanza kuvingirika. Ndio wanafunga na kuomba. Sasa yani wametia saumu, wametia na majivu, wamevaa na magunia kwa ulimwengu wa mwili, kwa sababu wao walikuwa wanaongozwa na agano la kimwili. Ilikuwa inaonyesha wamejidhiri, wamenyenyekea, wanaomba rehema kwa Mungu, wamekosea. Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha ishara hiyo. Lakini kuna siku moja Mungu akasema na nabii Isaya. Akasema hawa watu hawa, kumbuka ni agano la kale hilo. Akasema hawa watu hawa wanasema eti tumefunga Mungu usikii, tumelia hautuoni, tumefunga hautuoni. Akasema hivi saumu hii ndio niliyoichagua mimi, kwamba watu kwa kuacha kula chakula ndio mimi nitawasikia, kwamba watu kwa kuvaa magunia mimi ndio nitawasikia.
Kwa sababu ya no, haiko hivyo. Haya ni matendo yanayoambatana na kitu cha muhimu. Kitu cha muhimu ni nini? Ni kutenda matendo mema yanayomlingana Mungu. Ndio akasema saumu niliyochagua mimi ni kuwapa maskini chakula. Saumu niliyochagua mimi ni kufanya nini? Ni mtu ana kiu, mpatie maji anywe kama una uwezo wa kumpatia. Mtu yani miaka ile walikuwa wanafukuzwa watu wanaomwamini Mungu, anaweza kafukuzwa manyumbani kwa wasiomwamini Mungu kwamba sisi hatukutaki nini na nini. Kama hivyo anaweza katoka mtu wa dini ya pili, ulimwengu wa dini ya pili, wakasema kwa hivyo umekuwa Mkristo sasa hivi, hatutaki, ukoo umeisha nini na nini. Yeye naye amesimama na msimamo wake wa imani, anaanza kulala nje kwa sababu hana nani. Kanisa linampokeaje? Mchungaji unampokeaje mtu kama huyo? Unampeje hifadhi? Sasa pale mimi nikiingia na kufunga na kuomba, nasema yes, somo ndo niliyoichagua hii inayoambatana na mema. Naongea na mtu fulani. Kuna watu wanafunga wanashinda na njaa tu, na ndio maana wanapata vidonda vya tumbo. Maombi ya kufunga hayaleti vidonda vya tumbo hata ufunge siku 30. Maombi ya kufunga yakifungwa sawa sawa na mpangilio wa Mungu yanakuletea nguvu. Anasema ndipo kiu yako ya macho itaondoka, ndipo utukufu utakulinda nyuma na mbele, ndipo kabla hujaomba nitasikia, kabla hujalia nitasema mimi hapa mwanangu. Sio, mnaona Mungu alivyo mwema, hataki hata mmoja alie. Haleluya, haleluya. Mambo ni mengi sana, lakini muda naona umeendelea. Ngoja nimalizie pointi mbili haraka haraka. Twende Yohana. Yohana 16. Yohana 16:23 mpaka 27. Niweze kumalizia hapo. Asante Bwana. Aha. Swala sio kuomba tu. Uombe ujibiwe. 16. Soma mstari wa 23.
Yohana 10. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Aha.
Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Ndio. Okay.
24 inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Aha.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Ai, nimeipenda hiyo. Hebu turudie hiyo. Aha. Yesu amewaambia wanafunzi wake kwamba kanuni ya ulimwengu wa roho, ili mpate vitu vya kutoka ulimwengu wa roho, mnatakiwa kuomba. Alafu hawa watu kwa sababu walikuwa na Yesu yupo pale, hawakuwa na mpango wa kuomba. Bwana mkubwa tu mwenyewe si anatupaka mikate, mwenyewe anafanya nini? Anasemaje? Anasema hata sasa nimewafundisha kanuni ya kuapply katika ulimwengu wa roho ili uje katika ulimwengu wa mwili. Hata sasa hamjaomba. Si ndio? 24. Lakini sasa ombeni ili Baba yangu awapeni, ili furaha yenu iwe timilifu. Si ndio? Kumbe Baba anajua kitujibu tunafurahi, eh? Kumbe Baba anajua, lakini sasa hawezi kutupatia wakati hatujaomba. Unaona Yesu mpaka anawalazimisha, jamani, viko vingi kule wewe, viko vingi, Baba yenu anavyo vingi, hebu ombeni. Ombeni sasa hivi. Sharti moja, ombeni katika jina langu. Sasa kuna maombi siku hizi ya ajabu ajabu mengi. Wengine wanasema wanaomba kwa jina la damu ya Yesu, wengine sijui kwa maji ya ubavuni, wengine sijui kwa maombi hayo Yesu hakusema hata moja. Anasema ombeni katika jina langu ili Baba yangu awapeni. Amen. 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 Okay, tuendelee na huo mstari unaofuata 25.
Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. 26 inasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Okay.
27 inasema,
Hebu rudia hiyo 26. Ndio ya mwisho hiyo. 26 alafu tutaenda 27.
na siku 26 inasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Ndio. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Vipi? Hamjaisikia watu wanasema Yesu anatuombea kwa Baba? Leo hii yani mtu ana relax yani.
Anasema Yesu anatuombea Bwana, anatuombea kwa Baba. Hapo amesemaje Yesu mwenyewe?
Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Good.
Kwa maana Baba mwenyewe awapenda.
Yes.
Kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi.
Ndio.
Na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote.
Wameelewa sasa. Sasa wameelewa kwamba okay. Kumbe sasa hivi yeye anasema sisi tuombe wenyewe. Wakati yuko pamoja na sisi muda wote alikuwa anatusaidia yeye, anatupa vitu, anatuponya, anafanya kile na kile, anatubariki. Lakini sasa hivi anasema ninyi mtaomba. Sio mimi nitawaombea, ila ninyi mtaomba. Anasema kwa nini mtaomba? Anasema kwa sababu Baba awapenda. Baba anawapenda kama alivyonipenda mimi, anawapenda hivyo hivyo kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo maisha yako yatategemea maombi yako. Ukitaka maisha yawe salama, haya ya mwilini yanategemea ulimwengu wa roho. Kwa sababu wewe ni roho, unakaa ndani ya mwili, na uhai wa mwili wako na vitu vyako, biashara zako zinategemea nguvu ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unaomba, kwanza unachaji roho yako, unaiunganisha roho yako na Roho Mtakatifu kupokea nguvu. Na ikishapokea nguvu, unapoomba, maneno unayoyaomba yanakuwa na nguvu ya kubadili mambo yaliyo katika ulimwengu huu. Una uwezo wa kuumba vitu ambavyo havikuwepo. Unaweza ukaumba kutoka kwenye vitu ambavyo havipo, alafu ikatokea kitu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Sasa yani A, B, C, D, wala sio jali. Wewe anza hivyo hivyo. Lakini una uwezo wa kuomba kwa usahihi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Nakushukuru. Ninaamini mimi napendwa na wewe. Sasa wewe unasema mimi nashindwa kuomba. Unashindwaje? Ukienda kwa baba yako unahitaji chakula, utashindwa kumwambia baba ninaomba chakula? Ndio hivyo hivyo. Kwani unafikiri au unafikiri hiyo ndio hii mikwala ya wahubiri hii? Na mimi ningekuwa nayo hii labda ndio Mungu anasikia. No. Kuna siku mimi naweza nikawaombea hapa, mimi niko kimya kabisa. Vitu vinafanyika. Yes. Lakini sio ukimya wangu ule, sio kwamba niko kimya. Katika ulimwengu wa roho vitu vina respond kwa sababu kule naongea. Sababu ninachokiwaza ndicho kinachofanyika. Mawazo yanatoka ndani yako, kwa kile kilichojaza ndani yako ndicho kitakachokuja kwenye mawazo. Hata kama hujatamka. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu ana pepo, ukamwekea mkono, pepo linaondoka bila kuambia toka. Sio kwamba linaondoka kwa sababu umeweka mkono, linaondoka kwa sababu lenyewe linasikia ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu ni hatari kwangu. Haleluya. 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 Mhubiri mmoja alikuwa anaitwa nani yule? Ni marehemu sasa hivi, Marekani mmoja. Alikuwa anaomba na watu hivi. Wako kwenye laini anaomba nao. Yuko kimya kimya. Alafu akafika kwa mtu mmoja akaanza kuongea. Yeye. Yule mtu yuko kimya, kumbuka eh? Yaani yule ametulia tu. Yeye akaanza kujibizana naye. Utatoka tu hata kama hutaki utatoka. Mimi nina mamlaka. Anaongea anaongea anaongea. Lakini yule mtu yuko kimya. Sio, unanielewa? Akamwambia, wewe usinisumbue hapa. Hebu kabla sijamgusa huyu wewe umeondoka. Yule mtu akafunguka. Lakini yeye anawafundisha mimi hapa nilipokuwa nimefika hapa kuna mtu nilikuwa naongea naye ndani ya huyu mtu. Huku alikuwa kimya. Lakini mimi rohoni kwangu na kwake vikao vinaongea. Ni issue ya sensa. Ndio kitu kinachokusaidia maombi. Maombi yanakusaidia masikio yako ya roho kufunguka, kuweza kusikia mambo ya rohoni kwa urahisi. Unasikia sauti ya Mungu kwa wepesi.
Saizi utakuta wewe labda ni kiziwi kwenye ulimwengu wa roho, ila kwenye ulimwengu wa kawaida wewe hasa fulani anasikia, fulani sio kiziwi. Kwenye ulimwengu wa roho anashangaa malaika, huyu mama ni kiziwi, alafu huyu anakuja kiziwi wakati dawa zipo. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe, anaongea lakini husikii. Yanakupata mabaya. Sio kwamba Mungu hakusema na wewe, amesema na wewe lakini husikii. Ndio maana katika Ayubu akasemaje? Akasema ninaongea, anasema ninaongea na wewe hata kama hujali, narudia tena naongea na wewe hata katika njozi za usiku, narudia tena hata kama hujali, narudia kusema na wewe. Yaani hata kama hujali, yeye Mungu haimzuii hiyo. Matokeo ni ya kwako wewe. Kwa hiyo ndio tofauti yetu. Dada hapa utadaka kitu cha ulimwengu wa roho, yule pale kinampita, huyu hapa anadaka, yule kinampita. Mimi naongea niko hapa, wote mko hapa. Wewe unasaidika, yule asaidiki, yule, lakini wote mko hapa. Ni issue ya kusikia kwa masikio ya roho, sio masikio haya ya kawaida. Haleluya. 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 Sasa kadri unavyoendelea kuomba, masikio yako ya roho yanafunguka. Unaweza ukawa unatembea. Okay. Nitolee mfano huyu binti huyu. Mwelewe ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Huyu binti alisema kitu gani? Akasema hivi, kuna mtu anakuja kuniita. Akija kuniita ananichukua, ananipeleka sehemu. Ndio ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kama vile yule mtu mbaya, yule pepo mbaya alikuwa anakuja anamuita, yeye alikuwa anamsikia, si ndio? Si alikuwa anamsikia? Wewe ulikuwa unamsikia mama yake? Lakini anafanya nini? Anamsikia, si ndio? Anafuata maelekezo yake, anafuata. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo kwamba Mungu anaweza akasema na huyu binti. Vile, yani ile sauti alikuwa anamuita huyu, akamuita, Mungu akaongea naye, akasikia na akaanza kufuata maelekezo. Ndivyo ilivyo inavyotakiwa kuwa kwa sisi wote. Kama tunahitaji kusikia ulimwengu wa roho. Na unapofunguka masikio ya ulimwengu wa roho, sauti zote mbili utasikia. Ya shetani utasikia na ya Mungu utasikia. Loudly. Ndio maana tunajifunza kupambanua. Huyu anasema na mimi ni Mungu au ni shetani? Tunapambanuaje? Simple. Chochote kile ambacho unapata maelekezo katika ulimwengu wa roho kinachokuwa chini ya upendo ni Mungu anasema na wewe. Kinachokuwa chini ya ukatili ni shetani anasema na wewe. Simple like that. Rahisi namna hiyo. Mungu hawezi kusema kampige mtu fulani. Mungu hawezi kusema mnyime mtu fulani chakula. Mungu hawezi kusema muibie mtu fulani. Umesikia ndio kwenye ulimwengu wa roho umesikia kabisa. Katika kusikia, lakini aliyekuambia hivyo ni shetani. Unapima kwa uwepesi na kwa urahisi. Chochote kile ambacho unaagizwa kufanya kama kiko chini ya upendo, fanya. Hata wahubiri hawa rahisi sana kuwapima wewe. Kipimo chako rahisi sana kujua huyu ni mhubiri wa Mungu, huyu mhubiri wa shetani. Angalia mahubiri yake yako chini ya upendo, chini ya ukatili. Ukisikia muda wote sasa tunaua mtu. Jamani tuue mchawi. Jamani tuue nani? Jamani tuombe bibi yako ile anakuloga tufanye nini? Kama mahubiri ya kishetani 100%. Mungu mahubiri yake ni ya upendo. Mchawi, unajua mahubiri ya upendo sasa. Wewe si umesikia sauti kutoka kwa Mungu inakwambia hivi, bibi yako ni mchawi. Ya. Sawa kabisa, na hii haipingiki, ni mchawi. Lakini wewe ndio ulikotokea. Mpaka unaitwa fulani umetokea huko. Angeweza kukula, angekukula kabla hata hujazaliwa. Mahubiri ya Yesu anasemaje? Wewe ni nuru, yule ni giza. Wewe nenda kaangaze kwenye giza. Nenda kamtoe huyo bibi yako kwenye uchawi. Unayo mamlaka, una upako wa kusema bibi, vinyago vyote vinakufa, vinakufa. Sio afe yeye, vinakufa vile. Vile vidudu ndio unavifukuza. Watu wamekuwa washirikina, wako makanisani, wako washirikina kweli. Yaani siku zote wako wanaomba tu kwa ajili ya kuua watu. Mungu wa wapi huyo? Wa wapi huyo Mungu?
Kwa sauti ukisikia inaweza kukwambia kabisa kaka yako ni mchawi. Hivi kaka yako sasa hivi yuko kwa mganga wa kienyeji anakuangia. Yaani kabisa Mungu akakwambia. Alafu nafikiri Mungu anakupa maelekezo cha kufanya. No. Anajua yeye ameimpact vitu kwako. Alishakwambia wewe una mamlaka. Ameshakwambia wewe una uwezo wa kukanyaga nge na nyoka. Ameshakwambia hakuna kitakachokudhuru. Ameshakwambia wewe ni nuru. Ukifika gizani, giza linakimbia. Sasa Mungu anapokuambia hivyo, huyu ndugu yako yuko sehemu fulani anakuangia, anafanya nini? Unajua cha kutamka. Unapindua maneno, unapindua maneno, unapindua maneno, yale wanayotamka hayafanyiki kwako. Na zaidi ya hapo unaanza kumwombea yeye atoke kwenye kuamini vile vitu. Si naeleweka? Si naeleweka? Si naeleweka? Yes. Huyo ndio Yesu ninayemjua mimi. Mtu mmoja nimewapa homework, mwende nyumbani. Mtu mmoja, someni vitabu vyote, someni vitabu hivyo, Injili nne zile, Luka, Mathayo, Yohana, Marko. Soma kitabu kimoja mpaka mwisho. Kama kuna sehemu utalikuta andiko ambalo Yesu amesema kuua wachawi, au Yesu alipambana na mambo hayo. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Mkikua mkafikia kimo cha Kristo, wala hamtaongelea hayo mambo ya wachawi. Natamani kanisa hili lije lifike maeneo haya. Tuje tuanze kuongea tu mambo ya mbinguni. Tuje tuanze tu kuongea mambo ya kiroho. Basi tu ya mbinguni tu. Kwa sababu nini? Haya mengine haya sio yetu. Yanakuja na bounce tu. Yakija mtu anataka kukuroga anaumia mwenyewe. Hata huna habari yani. Yaani ni kama vile yani inzi amekwenda kujigonga kwenye mti huo. Hivi huo mti unafikiri umetikisika hata kutikisika? Yaani umeumia hata kuumia. Ndivyo wakati mwingine wachawi wanakuja anajiparamia pum, anang'oa meno, anaondoka. Hapo hata huna habari. Ni kama tu upepo kamepita hivi. Huyo ndio Yesu mwenye mamlaka. Hofu yako unaitoa wapi? Usiogope. Usikutishe mtu yeyote. Ukiwa na Yesu wewe ni imara na nguvu kama nini. Ila Mungu anataka uanze kuapply. Ishi maisha ya imani. Sema kama mtu unayeamini. Sema kibabe. Nyumbani kwako umefika usiku, unasema Baba, asante kwa uaminifu wako. Nimeenda kazini, nimerudi, umenibariki. Ninakushukuru baba yangu. Nakushukuru baba yangu. Ninatangaza amani tele katika mji wangu, familia yangu, kuku zangu, mbwa wangu, paka wangu, wote salama. Lala kulala. Unacheka. Kuna mtu alifufua mbwa wake. Wewe unafikiri nguvu za Mungu zinachagua cha kufufua? Wewe unachotaka. Mbwa wake alimpenda, amekufa, akapiga pawa akafufuka. Mwingine alifufua kuku wake. Sasa Mungu anamuelewa kwamba kama unafufua mbwa unaweza kufufua na mtu. Upako ni ule ule. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Kwa hiyo tusio wavivu kufanya nini? Kuomba. Lakini kuomba tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haijalishi umeomba maneno matatu, umeomba maneno kadri unavyokuwa unaomba, nani zitaanza kuongezeka mwe. Yaani unajua vinaanza kuongezeka vyenyewe tu. Utajikuta sasa unaomba dakika moja, dakika mbili, dakika 5, dakika 10. Unakulia maombi. Yaani nafika wakati tu unashangaa ulikuwa unamshukuru tu Mungu, unashukuru kwa wema wake. Hata una habari zimepika, kumbe zimepita dakika 20. Yaani uko tu kwenye shukrani. Unakuta tu sasa umeanza kukumbuka wadogo zako, unataja mmoja jina mmoja mara nyingine, kaka zako, baba zako, nani unawabariki huko waliko. Unaanza kutaja waumini wenzio mmoja baada ya mwingine, dakika 50 zimeisha. Unaanza kutaja mchungaji wako, unamuombea dakika kama 10 hivi. Wewe unamuombea, Mungu ampe ufunuo, Mungu amsaidie, Mungu amtie nguvu. Mimi msiponiombea hamtapata ufunuo wa kutosha. Lakini mkiniombea maana yake nini? Mnanipandisha viwango. Amen. Sasa ukitembea umeombea serikali yako, umeombea nchi yako, umeombea si nini, si jeshi la polisi, si umeombea nini. Unajikuta umeomba masaa mawili yameisha. Utoto ndio unaowasumbua mpaka mnaanza kusema maombi sina.
Unakuwa mbinafsi. Yaani unataka kuomba tu mambo yako. Ndio maana maombi yanakuwa mafupi. Lakini kama umeondoka utoto kwamba wewe unakwenda unaombea zaidi na watu wengine na nini, muda utakuwa mrefu tu. Haleluya. Haleluya. Alafu Mungu atafurahia sana. Alafu maombi yako wewe ndio yanakuwa mwisho. Unatangulia wengine tu. Hata kwenye Biblia amesema kabla ya mambo yote sala zifanyike kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wakuu, kwa ajili ya viongozi, ili kwamba nchi yenu ipate kuwa na amani, na katika amani hiyo na ninyi muishi, yani muhubiri injili hiyo kwenye nchi ya amani. Lakini mara ngapi tunatangulia kuombea nchi yetu, kuombea nini? Mara tukipiga magoti tunajiombea, baba hela, baba naumwa, baba mtoto wangu, baba nini, basi hivyo tu. Lakini Biblia inatuhimiza tuombeane sisi kwa sisi. Ombea waumini wenzio, ombea ndugu zako, hata hawakuoni, hata hawezi kusema hata asante, lakini kwa sababu una upendo moyoni mwako unawaombea. Alafu unapowaombea Mungu anainua watu wengine wa kukuombea wewe, hata hujui. Mwingine yuko Kilimanjaro, mwingine yuko wapi, wanakuombea tu, yaani wanakuombea kabisa. Yaani mtu anahimizwa tufunga kwa ajili ya fulani, funga. Kwa sababu wewe hujawa binafsi na unaombea watu wengine, unaombea watu wengine. Apandacho mtu ndicho anachofanya nini? Anavuna. Lakini ukiwa binafsi, maana utakuwa unajiombea peke yako na utakuwa hivyo hivyo na wewe hawakuombei wengine. Haleluya. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana wapendwa? Nimegusagusa sasa hapo maombi. Bado najua mna maswali. Lakini tutaendelea. Amen. Amen. Amena. Kwa msingi mkubwa omba na summarize sasa. Kwanza katika jina la Yesu maombi yako, na amini kwamba Baba anakusikia. Amekupa assurance Yesu. Katika ile Yohana 16 tumesoma, amesema ombeni sasa ili Baba wa mbinguni awapatie. Kwa sababu yani huyu Baba akiwapatia nyie anataka muwe na furaha. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa kwamba Baba anataka tuombe na anavyo vya kutupatia. Lakini namba mbili, Baba akisha kupatia kitu nampa utukufu, naye anafaidika kwenye utukufu, anasikia raha kwamba nimefanya kitu kwa mtoto wangu. Kwa hiyo namba tatu, usione kama watu sijui Mungu namsumbua, nimeomba hili, nimeomba hili. No, Mungu asumbuliwagi. Omba unavyoweza. Kama unaomba unaweza kuomba dunia nzima, wewe endelea kuomba, hakuna tatizo. Yeye ana uwezo wa kupatia chochote. Amen. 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 Lakini uamini vile ulivyovitamka, amini kwamba vimefanyika. Sio vitafanyika, vimefanyika. Amini kwamba Mungu amesikia. Kwa hiyo mbele hapo unapoendelea kukaza, unakaza kushukuru. Kabla havijatokea, unaanza kushukuru. Kuna vitu mimi nikiomba leo, kesho siombi tena. Ila nakuwa nashukuru kwa ajili ya hivyo vitu. Ila havijatokea bado katika mwili. Na vitatokea tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anatupenda mno. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu. Kama watu sasa changamkeni kidogo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako, maana umetupenda, umetupenda upeo. Asante Bwana kwa neno lako. Tumejifunza kipengele kimoja. Asante Bwana kwa sababu Roho wako ataendelea kutufunza, kutuhimiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nafungua masikio yangu ya roho yaweze kusikia sauti yako. Nafungua macho yangu ya roho yaweze kuona mambo ya kiroho. Nafungua mdomo wangu uwe unanena maneno ya imani katika jina la Yesu. Haijalishi napitia mambo gani, magumu gani, kinywa changu kiseme ushindi, kiseme ushindi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utatia maneno ya kusema, ya kuomba katika kinywa changu. Umesema Bwana kwamba utatia maneno kinywani mwangu ya kuomba katika jina la Yesu.
Nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, nikujue zaidi yani ninavyokujua. Katika jina la Yesu nauliza Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu, nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu zitawale familia yangu, zitawale biashara yangu, zitawale familia yangu, zitawale biashara yangu, zitawale ajira yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nauliza furaha, amani, furaha, amani ndani ya maisha yangu. Haijalishi napitia nini, niwe na furaha na amani maishani mwangu katika jina la Yesu. Nasimama kinyume kila wapinzani, kila maneno yaliyonenwa kinyume changu kwa waganga, kuliko nenwa kinyume changu. Imeandikwa katika Isaya 54:17 ya kwamba kila ulimi utakaonena kinyume changu nitauhukumu kuwa umekosea. Maana hiyo ni thawabu yangu, ni thawabu ya watumishi wako. Katika jina la Yesu nafuta maneno yote yaliyonenwa kinyume changu, nafuta maneno yote niliyonena kinyume changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza mpenyo wa kifedha, natangaza neema, natangaza neema, natangaza utajirisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Weka mkono wako juu. Nahitaji kusikia amen kubwa ninaposema sala ya mwisho ya kudecree juu ya maisha yako. Amen. Nakubariki uingiapo, nakubariki utokapo, nakubariki utokapo, nakubariki uingiapo, katika jina la Yesu. Kazi zote za mikono yako zibarikiwe katika jina la Yesu. Nabariki afya yako katika jina la Yesu. Naweka wigo katika familia yako, mashetani wasipenye katika jina la Yesu. Ninakubariki afya yako, afya yako, afya yako. Magonjwa hayana nafasi katika maisha yako. Magonjwa sio sehemu yako katika jina la Yesu. Utaanza kuzisikia hospitali kwa mbali, utaanza kusikia watu wanaeleza kwamba wanaumwa, lakini kwako magonjwa yatakoma. Na yakomesha katika jina la Yesu, na yakomesha katika jina la Yesu. Madawa sio sehemu yako, afya ndiyo sehemu yako katika jina la Yesu. Kila roho wachafu hawana nafasi ya kukutawala, bali wewe utatawala. Imeandikwa, utatawala milango ya maadui katika jina la Yesu. Tawala milango ya maadui katika jina la Yesu. Kila unapokanyaga pamebarikiwa, hatua zako zimebarikiwa. Hakuna mchawi atakayechukua unyayo wako akafanikiwa, na kila anayenena maneno kinyume kule kwenye madhabahu yake ameharibiwa katika jina la Yesu. Vikao vyote vinavyokaliwa kinyume chako, napindua meza zao, napindua viti vyao katika jina la Yesu. Na kila mtu ambaye mwenye ulimi wa kusema laana juu ya maisha yako, ulimi wake ugandamane, ulimi wake ugandamane. Anapozungumza maneno maovu juu yako, ulimi wake wabubu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna laana, hakuna laana kwa watoto wake, hakuna laana kwa ajili ya wanaloyo. Wanaloyo mmebarikiwa, mmeinuliwa, nyie ni vichwa wala sio mkia. Mtafanya mambo yenu yatafanikiwa, mtapanga mipango yenu itapangika katika jina la Yesu. Ninaalika malaika wakawasaidie katika kazi zenu.
Wakawaletea wateja kwenye biashara zenu, wakawasaidie, wakawa upande wenu katika jina la Yesu. Kila kikwazo kilichosimama mbele yako na kiondoa kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu. Ng'oka, ng'oka, kila kikwazo kinaondoka katika jina la Yesu. Asante Bwana,